My name is Ignas Shija. I'm in Standard 7 at Esbel English Medium Primary School. The school it was established in 2016. The school it offers the day and boarding scholars.
My name is Veronica Joshua. I'm in Standard 7. This is our 8th graduation ceremony.
My name is Zakaria Natus Zakaria. Today we have managed to graduate 48 pupils at Esbel English Medium Primary School.
My name is Priscilla Rita Itamba. Esbel School offers boarding day and boarding schools in both girls and boys. It has good dormitories and best matrons.
My name is Happiness Michael Mgole. Our school also offers transportation every day.
My name is Amisenyi Mwando. The school teaches French, and there's best teachers who normally teaches French. It values sports and arts and games, good and competent teachers. It has good teachers and very good teaching facilities. For example, in our classes, teachers normally explain to us in a way that we can understand. They normally just don't write the notes and then just leave the class. The exam was fine, but when it comes to the percentage that I am going to emerge, I was hoping that I am going to get grade A of a high average school level.
From those years, our school until now, it has good developments and there is good teaching facilities, good teachers, and good, nice environments.
I would like to tell them Esbel is the best school and it has no gender discrimination. Girls and boys are taken equally.
Namna hiyo anaingia mgeni rasmi, twende namna hiyo. Kweli kweli, namna hiyo. Asante sana, hii ndio Esbel bwana. Namna hiyo. Twende wote namna hiyo. Namna hiyo. Wanaingia namna hiyo. Asante kweli kweli. Na mchana. Hai. Namna hiyo. Wazazi wakofi kweli namna hiyo. Walimu wanaingia namna hiyo pamoja na mgeni wetu rasmi, mama mkurugenzi na mkurugenzi mwenyewe ya leo. Namna hiyo, twende. Yes, namna hiyo. Safi kweli kweli. Wewe twende. Wanaingia namna hiyo, twende sasa. Ehe. Na mchana. Ai wewe. Namna hiyo wanaingia namna hiyo. Twende namna hiyo. Yes. Makofi jamani kwa walimu wetu pamoja na mgeni rasmi. Mwalimu mkuu namna hiyo anaingia vizuri kabisa namna hiyo. Sema niko wako namna hiyo. Waseme niko wako. Wazazi tukae, naona mmeanza kusoma. Kaeni kidogo. Namna hiyo. Asante sana. Wanaingia namna hiyo. Mgeni rasmi pamoja na mkurugenzi, walimu wetu pamoja. Asante kweli kweli. Tena meza kuu kabisa, tena meza kuu kabisa, nisimamia kule nyuma. Simamia kwenye viti kule. Watoto hawakula ngoma. Namna hiyo. Kula ngoma walimu. Namna hiyo. Kula ngoma walimu. Walimu oye. We. Namna hiyo. Asante sana. Jaza. Wanaingia namna hiyo. Jaza namna hiyo. Wanaingia namna hiyo. Twende.
Wanaingia namna hiyo. Wazazi wapigie makofi na vigelegele muhimu. Wanaobaki wapigeni makofi, washangilieni kaka zenu na dada, piga makofi. Wanaobaki simameni, mpige makofi mengi. Simameni, mnakula ngoma hapo mlipo. Kula ngoma, kula mapiano hapo hapo ulipo. Nakula piano hivyo hivyo. Namna hiyo. Wewe, yes. Wewe, namna hiyo. Twende hivyo. Namna hiyo. Haya. Jamani, makofi kwao namna hiyo. Wewe, wacha. Wanakula piano watoto wa Ismail hao. Namna hiyo. Twende. Yes. Wewe, namna hiyo. Wazazi makofi jamani, hata hamna hata makofi na vigelegele jamani. Wazazi mnaonea wivu watoto wetu jamani. Makofi na vigelegele kwao jamani. Wewe, namna hiyo. Wewe, this is Esbel bwana. Namna hiyo. Yes. Wewe, namna hiyo. Wanaobaki makofi kwa kaka zenu jamani, vigelegele na makofi. Pigeni makofi mengi. Namna hiyo. Twende. Namna hiyo. Wapigeni makofi mengi. Namna hiyo. Wahitimu wanaingia namna hiyo. Wazazi wapigie makofi na vigelegele muhimu. Simameni, mnakula ngoma hapo mlipo. Kula ngoma, kula mapiano hapo hapo ulipo. Namna hiyo. Twende. Namna hiyo. Wapigeni makofi mengi. Wewe, mambo ya Esbel hayo. Twende. Aga. Wewe. Twende. Namna hiyo. Wewe, makofi kwao namna hiyo wahitimu wetu wanapoingia. Namna hiyo. Wewe, yes. Wewe, namna hiyo. Twende hivyo. Namna hiyo. Aga. Jamani, makofi kwao namna hiyo. Wewe, wacha. Wanakula piano watoto wa Ismail hao. Namna hiyo. Twende. Yes. Wewe, namna hiyo. Wazazi makofi jamani, hata hamna hata makofi na vigelegele jamani. Wazazi mnaonea wivu watoto wetu jamani. Makofi na vigelegele kwao jamani. Wewe, namna hiyo. Wewe, this is Esbel bwana. Namna hiyo. Yes. Wewe, namna hiyo. Wanaobaki makofi kwa kaka zenu jamani, vigelegele na makofi. Pigeni makofi mengi. Namna hiyo. Twende. Namna hiyo. Wapigeni makofi mengi. Namna hiyo. DJ unakusubiriwa. Twende. Namna hiyo. Jaza. Wewe wanaimba namna hiyo. Wewe wacha. Wapigeni makofi jamani, makofi mengi watoto hawa.
Kuwapa zawadi jamani, ruksa kuwapa zawadi watoto wanaimba vizuri. Ruksa kuwapa zawadi jamani. Asante sana mzazi, asante sana mzazi. Hapa asante sana wazazi wa kunielewa hawa. Wazazi mnaonielewa, nashukuru sana wazazi mnaonielewa. Asante sana. Anafurahi mzazi hapa. Namna hiyo. We. Wanaimba vizuri watoto hawa jamani. Mama huyo, asante sana wazazi. Wacha, wacha, wacha. Wazazi simameni jamani, mwatunze watoto hawa. Wewe wazazi hao, asante. Wazazi wameguswa namna hiyo, twende. Wewe tuze. Wazazi wenyewe wanakula ngoma na wenyewe. Twende. Wazazi wao wanakula ngoma. Asante baba kunielewa sawa. Asante sana baba. Asante sana tuwatunze wazazi, nashukuru sana. Mungu awabariki sana. Namna hiyo mwalimu wao atajua jinsi ya kuwagawanyisha. Mwalimu unazipokea. Mwalimu wao unapokea. Mwalimu wao unapokea, unazijua jinsi ya kufanya ili wapate nafasi ya kucheza. Mwalimu zikusanye zote kwa pamoja za watu, mtajua jinsi ya kuwagawanyisha wote. Namna hiyo. Namna hiyo. Namna hiyo. Wacha sasa tu hao. Wacha ehe.
An epitome of the outgoing Standard 7 pupils to the important invitee. Guest of honor, to begin with, we are quite pleased to present our sincere gratitude towards your positive response in relation to the invitation of this year's graduation ceremony. Guest of honor, our school, Esbel English Medium Pre and Primary Schools, with school motto, Education for Better Life, is situated in Mwanza region, Sengerema District, Tabaruka Ward, on the right-hand side of Sengerema Busisi Road. Guest of honor, in 2018, we were in Standard 1 with a total number of 24 pupils. 13 were girls and 11 were boys. In the year 2019, other 5 pupils joined our class, making the total number to be 29. Among of them, 3 girls and 2 boys. When we were in Standard 4 in November 2021, we sat for our Class 4 national examination with a total of 42 pupils. We managed to put our school into the first position in ward and first position in district, 12th in region and 58th in national levels respective. On 8th January 2024, we entered in Standard 7 with a total number of 48 pupils, 27 girls and 21 boys. Since March this year, in April, we have done innumerable examinations, both internals and externals. To mention a few, we have done district, regional and Lake Zone mock examination. Dear guest of honor, following the same track made by our precursors, we still enormously situate our school forefront regional-wise. Due to that effectual performance, it proved that our teachers have tirelessly empowered us undoubtful, demonstrable and effective skills to make us excel in our fourth levels of academic. Guest of honor, in May we again sat for our Mwanza regional mock and took position 2 out of 906 and 96 and 86 schools. Guest of honor, our school's academic gigantism has credited Esbel's community much respect in Sengerema District, Mwanza region, and in entire Tanzania at large. As a result, large number of pupils have been enrolled into our school due to the constant outstanding academic performance for the last 7 years. For that reason, beyond any shadow of doubt, we strongly believe that our school will always continue setting unbeatable academic records in the upcoming decades. Guest of honor, also we believe that our younger brothers and sisters remaining behind will accomplish our started mission for putting our school into the best position we have always desired. For the same time we have been here, we have greatly observed a huge percentage of the 3 R's proficiency in reading, writing, and arithmetic curriculum in relation to the requirement by the Ministry of Education, Science and Technology.
Thanks to our parents, Esbel management, our competent and industrious teachers and non-teaching staff. Guest of honor, as far as environmental factors are concerned, we would like to single out special mention of application to Esbel's management for employing security personnel who helped in creating a fear-free environment conducive for learning. Constant supply of electricity and water has also supplemented to our good performance. We also do take part in extracurricular activities like sports as well as social matters, which have greatly contributed our physical, academic and spiritual nourishment. Guests of honor, with the aforementioned achievements, we have noticed a few challenges facing our school environment. The absence of the culvert for our Muram road that links our school with the tarmac road makes it impassable, especially during rain seasons. Failure of parents to pay school fees on time also disrupts smooth learning of pupils at school. Besides employing enough security personnel, our school still needs a fence to make security tighter. In nutshell, we sincerely thank the management of our school, teachers, non-teaching staff, and all stakeholders for the support. May God reward you abundantly. Guest of honor, with tremendous and due respect, we wholeheartedly do appreciate your coming. We welcome you again and again. This epitome has been prepared by we Standard 7 pupils under guidance of our beloved class teacher, Sir Maximilian Goodluck, and read to you by Joben James together with
Aisha Samuel.
Namna hiyo. Mambo yanaendelea namna hiyo. Wazazi pigeni makofi mengi jamani. Makofi mengi wazazi na vigelegele jamani kwa kazi nzuri ya walimu. Namna hiyo.
I am happy, I'm in Jesus' army.